Nchi hii haina sheria, haina rais. Na kwa nini rais yuko kimya mpaka sasa? Hivi vifo vyote vinafanywa kwa sababu rais mwenyewe ameridhia navyo, na asingeridhisha visingetokea kabisa kabisa kabisa. We are pointing fingers to him. He could have disbanded this squad immediately. He gave, when he was sworn in, he said he is going to disband and there will be no extrajudicial killings. Lakini sasa zimezidi.
Kuzungumza kuna ugumu gani kutoa ufafanuzi? Wakuu wa mikoa kuna ugumu gani? Mawaziri kuna ugumu gani? Hapo nini kilichojificha? Nini kilichojificha? Makamu rais, waziri mkuu, spika bunge, nini kilichojificha? Wakuu wa majeshi ya polisi, nini kilichojificha? Hapo hivi nini kilichojificha? Kama watu wanazidi kuuawa, watu wanazidi kutekwa, watu wanazidi kunyang'anywa vitu vyao, wananyanyaswa kwa sura kama hii, kila siku ni vilio, kila siku ni vilio. Hatuoni mtu akiweza kuzungumza wa kuweza kukemea hili jambo, hatuoni. Kusoma katika kitabu cha Methali ile sura ya 31 na mstari wa 8 mpaka wa 9, Biblia inasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, watetee watu wote walionewa, watetee watu wote walioachwa peke yao. Fumbua kinywa chako, uhukumu kwa haki, uwapatie maskini nao wahitaji haki yao.